Ajali nyingine ni ajali kweli, sawa. Nyingine sio ajali.
Uswahilini huku kunaitwaje hapa?
Kule sana. Nje ya Tandale,
Eh, huku Uswahilini Tandale uzuri huku.
Tandale uzuri. Una nyingine ni ajali kweli, nyingine sio ajali.
Ni sahihi.
Yaani Tanzania na watu sio kuamini.
Mm.
Naona nyumba zetu hizi za Uswahilini,
Eh.
Piga nyimbo za watu, piga picha manani.
family house.
Anapakia watu utamlaumuje? Hawezi kuacha abiria
Anasimamisha sisi kule kule unaona hiyo.
Watu wengine wanaposikia Dar es Salaam wanajua Dar es Salaam ni magorofa na marosheni tu.
yote haya.
Siwezi hapo.
Huku ndo kwenye magari ya wizi ya dili huko.
Ili tu tunaona mwingine kweli unaweza kutaka bodi ile ndio uzuri wa kitu ambacho kimeharibika, ndio maana nilikuwa nakwambia siku hizi.
Mm.
Uswahilini pure, yani kama Songea kule vijijini kabisa kule. Hata vijijini kwenyewe kupo hivyo.
Hata vijijini jamani.
Kupo vizuri.
Hii barabara hii ilikuwa ni shida.
Mtu anasema naishi Dar es Salaam, naishi Tandale.
Unaona masaa. Na unaweza kulipa hapo. Naomba.
Naishi Dar es Salaam, naishi Kongowea ya Kibiti.
Ni biashara huku yale kule manani ya mapampa nani. Kwa hiyo na
Naishi Dar es Salaam Gongo la Mboto. We, Uswahilini pure.
Huko anaweza kukutafutia.
kwa hiyo sisi unajua nini? Huku ni dumping place ya vitu hata electronics, sawa?
Eh,
Vibovu bovu.
Yeah. Japan wakati mchezo iliisha nani ya Olympics iliyopita.
Yeah.
eh,
Yale makombe na dhahabu zote zile.
Kitu ambacho nimekiona amazing ni shule tu.
Unajua walifanyaje?
eh,
Hii ni shule ya msingi.
Wao wako
Umeona ilivyo nzuri na sekondari eh?
na sekondari zile. Siku hizi zilifanywa zile shule.
Yaani kitu ambacho nimeona amazing Tandale ni shule.
Walifanyaje unajua?
Kwingine kote Uswahilini.
Electronics zote unajua kwa kawaida kutupa zinahitaji nani hasa
My God.
eh, ndio.
kitaalamu.
Eh,
Uangalie mbele kule.
Uyeyushaji wake ni madhara kwa sababu zile ni radiation.
ndio.
Okay. Sasa kinachofanyika, kompyuta zote na simu zote, wao kwa namna ya kupeleka kaziyeusha wakatengeneza
Unaona Tandale mwanangu. Yaani kila nyumba ina magofu nje.
metal za fedha na bronze, wanatenga, wanazo separators.
Mama yangu, nyumba nyingine wamejaza magari juu ya paa.
Biashara yote
Kila nyumba ina magofu nje. Sasa mnapitaje?
unaona,
Huko ndo Swahilini Tandale.
Ah, yani huko Uswahilini Tandale huko ndo kwa kina Diamond huko.
yani ilikuwa yani hii barabara ina maeneo gani
Na Diamond alitoka huko.
Ndo Diamond alitoka huku, my God.
na yule mwingine Alikiba Mbagala kwetu Mbagala
Ah, eh, jamani, si ndo Diamond huyo?
Ah, Alikiba.
Alikiba
Mbagala Alikiba.
Okay.
Diamond Tandale.
siku hizi wanakaa huko Masaki, ndio hii Tandale uzuri
Jamani, Tandale uzuri huko alikotoka Diamond. Jamani, Mungu anawatoa watu mbali.
kishua
Leo anaagiza jeti yake.
na spray yote yale mle ndani, hayo yote.
Yesu wangu, hizi nyumba mbona zina kazi?
Na hii ndio inatona Manzese, inatokea TikTok hii.
Lakini nikwambie vitu makini sana vinapatikana sehemu kama hizi.
Eh,
Hata wasusi wazuri wanatoka huku.
Sasa hii inatoka kwa yale maua hii hapa,
ah, ndo hiyo. Angalia mfereji ndo umeenda mpaka kule.
hii barabara, Panaitwa Mto Ng'ombe.
Aliujenga huko.
Sasa
Magufuli,
Eh.
na unaenda kule wanadai ujengwe mpaka kule kufika mpaka kule pale nani pale palipovuka Mkwajuni pale Magomeni. Sasa hele tunazo sisi, lakini umejenga afu wanatupa takataka.
Ah, hiyo ndo kawaida.
watu wanaenda kwenye railway wanatoa vyuma.
Njoo uone wakati mvua zikinyesha
Sisi tumejaliwa,
huko juzi huko kwenye barabara ni kwenda kuzunguka
Sisi tuna vipaji, Watanzania tuna vipaji vibaya mno,
tuna vipaji tumejaliwa.
na hivyo sasa. Ah, vipaji vizuri.
yaani tuna vipaji. Mnawekewa railway mnachomoa vyuma, mnawekewa mabomba mnaiba miundombinu.
Asante hata ina
Oh, Tandale shikamoo.
Haya, cheza mpira kule kabisa, Mpira ule mrefu kabisa kule mbele kabisa, ule ni
Hii nisikilize mpira.
Nani na nani hapa?
Singida nacheza leo.
George William. Chukua kule vijana wa timu hii ya Polisi Tanzania. George Chota pamoja naye
Sasa wewe ule wako uje Tandale huku uongee pumba mbele yao, wanakuambia
anataka kuingia.
Chini hapa
wewe matajiri wote
Gamasa Bostini
ile pale nani?
wametokea huku.
anataka kuingia pamoja
Eh?
Pale Vatican.
naye George Chota, wachezaji wawili hawa.
Ah, Vatican.
Haya, anakwenda nje Jacob Mayanja Mululi, bonge la mtu anakwenda nje.
Mchaga Mawele amejenga ghorofa.
Hali kadhalika Saidi Juma Nemba naye
Huwezi amini kwamba Vatican palikuwa na
Eh?
anakwenda nje, jezi nambari 8.
wamenunua wengine Vatican
Nini?
Wanaingia wachezaji wawili
na alifariki
Eh, ndio.
Gamasa Bostini,
Huku bado Tandale,
hali kadhalika George Chota.
Sinza.
Huku Sinza.
Upande wa timu hii ya
Kwa wajanja
Ndio maana naona yameanza onekana onekana magorofa huku.
Mtibwa Sugar ikawa wameongeza mashambulizi Shimayanga katika kuweza kuhakikisha basi goli linarudi angalau pointi moja,
hapa hapa deluxe chini pale wana
Sutibega.
inaweza ikasaidia zaidi kuongeza kima ule mpira piga shuti lilitoka nje na kwa goal kick.
Ah, Sutibega naisikiaga ndo hapa. Na kule nimeisikia yule nani yule Vunja Bei.
Dakika ya 30, 15
Munjabei
Vunja Bei nimeona duka lake kubwa sana la watoto.
zimesalia kuimarisha mabao ni moja kwa vijana wa Polisi Tanzania.
Naonaga tu kwenye Instagram.
Mtibwa Sugar hapana kitu, anakwenda kule vizuri kabisa kule Jeremia Kisubi anapiga ule mpira moja mrefu kabisa huku.
Anayemsifiaga Mwijaku.
Kisubi anagongwa kichwa pale na Okoyo.
Mwijage
Gonga tena pale kichwa vizuri kabisa huko, anakimbia kwa damu.
Mwijaku.
Cheza pale vizuri Sadik
Mwijaku anamsifiaga sana Vunja Bei.
Kuna mtangazaji mmoja
Gonga tena pale kichwa Saidi
Too
ana degree.
Juma.
much money, anamuita too much money.
Gonga pale vizuri kabisa huko Okoyo. Gonga tena pale vizuri kabisa kwa vijana wa timu hii ya Polisi
ana biashara nyingine ya vyakula.
Eh,
Tanzania na Mtibwa katikati ya dimba kugombania unachukua ule mpira pale vizuri
Kuna watu wengine tulagi majumbani tunakula
ni hivi hivi tu.
kabisa, anakimbia kule Juma Ganamari.
Sinza
Angalia na watoto wako shuleni wanapitia hapo.
Juma Ganamari anaingiza Mtibwa, anaingiza kule
chapati na nini.
Ah, jamani tumetoka Tandale sasa tunaitafuta Sinza.
Sawa baya sana.
Eh.
anakwenda.